Kwa hiyo kwaya inapofanya vizuri najisikia moyoni raha tupu, na leo ni siku ya raha tupu.
Amina.
Kwa nini? Kwa hiyo jamani, rudieni hii amina.
Amina.
Kwaya, Mungu awabariki sana, hata kama amina zitakuwa kidogo. Siko hapa kwa ajili ya kusukuma watu kuitika, lakini niko hapa kwa ajili ya kufanya ibada mbele za Bwana. Niwashukuru kwa sababu nimepata nafasi ya pekee sana. Nina miaka mingi mji wa Arusha, lakini sijawahi kufika huko. Sijawahi kwa kweli. Na hata nilipokuwa nikitafuta mkono, nikatokea Njiro nikapitiliza. Bahati nzuri nikakamatwa na traffic kwa spidi. Hizo spidi pamoja na kwamba wananiomba hela, lakini mimi nikawaambia nionyesheni kanisa la Waadventista Sabato mkono. Muda mkono ulishaacha saa nyingi geuza. Lakini wamekamata wengi, toa leseni. Kamwambia leseni sitoi, ila nitaitoa, ila sitawapa hela, msiniandikie. Najua na nyie mna njaa tu, hata mkipata kidogo kuliko ni kunipa mzigo wa 30,000 yote siku ya Sabato, si niwape hata sadaka kidogo mniache. Akasema leta leseni na hiyo hela. Nikatoa leseni na hela, lakini akaniambia wewe ni mjanja mzee, chukua leseni yako ondoka, ili watu wanaoona waone kwamba amechukua leseni. Jamani, nikageuzwa tena, akasimamisha, akasema geuza sasa, rudi nyuma. Ikabidi nirudi. Hapo nimetoa rushwa, nimetoa posho. Ni mazingira ya ulimwengu tuliopo, na ninashindwa. Hizi hela ambazo ninazo za kudondoleza nilizolenga kuleta kwa Bwana, nayo wengine nao wamekaa barabarani wanataka wazipokee. Sasa niende kwa nani? Nikaelekezwa nikarudi. Jamani, ninashukuru kwa sababu nimepafika hapa. Lakini nimshukuru mchungaji. Watu wa Unga Limited tunafahamiana muda mrefu, lakini mchungaji wenu ni mgeni kwangu. Si mnakubali hilo? Hata sina uzoefu naye, sina urafiki naye, kwa sababu hatujaonana tukakaa tukapiga story, na hata sijui kilichomsukuma kwamba nipigie simu, na hata simu yangu sijui alikopata, sijajua. Nikamwambia mchungaji, mimi siwezi. Kwanza mimi ni mgonjwa, nambari moja. Chukue hiyo nambari moja hiyo. Umeenda. Sasa hivi hata Kijenge wameniacha, shughuli nyingi sipangiwi. Wanajua afya yangu ni mbovu, alafu wanajua uchumi nao umefanya nini? Mtu ukisha staafu hata kazini uendi, sio umekwisha. Kwa hiyo nikamwambia unasikia hizo sifa? Kaniambia a, wewe utakuja tu. Tuliyempanga amenisukuma pembeni. Hilo nalo likanikamata pastor. Eti aliyepangwa. Kwa hiyo mimi nikajiuliza kwa nini Mungu anapanga nije huku? Alafu aliyepangwa naye ameahirisha kuja. Huenda Mungu ana jukumu niende. Nikaomba Mungu nipe nguvu, hata kama nitakwenda niende niongee na watu wa mkono. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimekuja jinsi nilivyo hivi. Lakini kwa uzoefu pia tunakwenda kwenye ibada. Huwa mara nyingi wengi huko duniani wanaita tunakwenda kwenye harambee. Hapa hakuna harambee. Futa. Kama uliandika ni harambee, ifute hiyo. Tunakwenda kwenye ibada ya matoleo. Kwa nani? Kwa Bwana mwenyewe. Sema amina. Kwa hiyo wewe uliyekuja hapa jiseti vizuri. Bahati nzuri mimi ni mtu wa kanda maalum, Tarime kule, na Kiswahili pia sijui vizuri. Kwa hiyo inawezekana nikawa naongea lugha ya kwetu kuamurisha, unisamehe. Lugha zetu ni ngumu kidogo. Hata Kiswahili ni smooth, hata niishi Dar es Salaam kwa Waswahili, Kiswahili changu hakiwezi kikabadilika. Lafudhi yetu ndio hiyo asili yetu. We jamani, we jiseti tu, lakini kwa raha zote kwa Bwana.
Maana ndiyo ibada mahali tunayokwenda kuipata leo siku ya leo. Kwa hiyo wewe jiseti. Na nilipanga kwaya ya Unga Limited niwape pole, kwa sababu Unga Limited wamewasukuma nyie, hawajaja, wakaja kwaya na baadhi ya watu wachache. Lakini unapokwenda kwa mtoto wako lazima ujipange. Wale wazazi lazima waje. Sasa mkisukumwa, pangeni hela vizuri, maana mwisho wakati lazima mtoe hela hizo za kanisa ambazo wengine wametegea kuja na nyie ndio umekuja navyo. Jipangeni. Mimi ni mwanakwaya, najuaga kwaya wanavyojua kusepa. Kwaya tunajua kuchenga sana, wanasema tunashona uniform, tunafanya nini, tunaenda safari nyingi. Kwa hiyo wako radhi kusafirishwa, lakini hawako radhi kutoa. Jamani, si ndivyo ilivyo? Sijui ni Kijenge, na waomba kwaya tuandaeni hela yangu. Sio hela yangu, hela ya Mungu. Niliwaambia lugha ni ngumu kidogo, lakini ni muelewe ni mnaongea na mtu wa kanda. Simekaa vizuri hiyo? Wageni waalikwa na ndugu jamaa na watu wanaojenga unda kundi hiki. Ukiona mtu anatamaniwa kwamba awe na boma lake, mzazi amepima na kuona kwamba umetosheleza. Na ili utosheleze lazima tuone katika matendo yako. Hatutegemei kwamba uje tu usaidiwe. Kama kuna vitu ambavyo navilaani kusaidia, ninataka mtu anayeanza maisha awe anajitegemea, ana misuli ya kwenda. Wageni wakija kwako usimame kama mwanamume. Chochote kinachokuja, simama kama mtu aliyetengwa kwamba wewe unajitosheleza. Kwa hiyo kikundi jiandaeni. Na nilikuwa naongea na rafiki zangu ofisini, sijaanza somo na nimegawa somo langu, nitamuinua Yesu katika kanisa hili, nitamuinua Yesu, na hatimaye tutakwenda kutoa. Hata katika kutoa sadaka zetu pia ni kumuinua nani? Bwana. Kwa hiyo wewe anza tu, weka za kwako, na mwisho wakati tutakuwa tumemaliza vizuri. Kitakachopatikana tutaenda kumshangilia Bwana kwa kile ambacho kimetoka, si ndio? Sasa nilikuwa nimepanga kwamba ili nifahamu idadi ya watu ninataka 10,000 kwa kila mmoja. 10,000, hizo ndizo hesabu. Hatufanyagi hesabu za watu eti hesabu 1 2 3 4. Nataka 10,000 10,000. Hiyo ndio idadi. Najua ninaongea na watu wangapi waliokuja kwa makusudi ya kufanya kazi ya Bwana. Mnanielewa? Na Wasabato, mimi ni Msabato sasa nazeekeamo. Bahati nzuri nilianza imani nikiwa kijana. Na mimi nina sifa ya aliyeniongoa alikuwa ni mama yangu. Mimi nimezaliwa katika ukoo ambao baba ana wake wanne, lakini mama ndiye mama wa kwanza. Mama alikuwa Msabato. Na baba naye kwa wazazi, kwa bibi, kwao na bibi yangu, kwa bibi mzaa baba, walikuwa ni Wasabato. Lakini nilikuta baba yeye ana wake wanne. Sasa changamoto hizo zingine ambazo nikianza kutoa hizo story huenda hata ibada ya leo haitatosha, ni nyingi. Lakini basi mama alikuwa kiranja mzuri na alisimama kwenye zamu. Nilienda kanisani kama naenda kusali, si kwa kupenda, kwa sababu sikuwa na uchaguzi wa kwenda kumwabudu Mungu. Uchaguzi wa utoto una ujinga mwingi. Sasa mimi nilijipanga na ndugu zangu kwamba sisi kanisa ni kusepa na kuchenga. Lakini mama naye alijipanga vizuri kwamba kibano ni muhimu, na mwisho wakati lazima moja awin, either mama au sisi. Lakini nashukuru kwamba mama, niliogopa sana kupigwa, na kwa kuogopa kupigwa niliokolewa. Jamani, hiyo ndio sababu ambayo mnaniona leo. Na nikichukua hesabu ya vijana na rika zangu tuliokuwa nao kwa miaka hiyo, nikienda nyumbani huwa saa nyingine hata kutembea nashindwa kwa sababu wote wameenda. Sasa ninajifariji kwamba mama alinielekeza sehemu nzuri. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa, hawa watoto ujinga umejaa kwenye vichwa vyao, Biblia inavyosema, wabaneni kwa ajili ya neno la nani? La Mungu. Jamani, si imekaa vizuri? Haya, baada ya matangazo ninataka niwapitishe 10,000 10,000 yangu ninaomba wewe ndio kiongozi wa ujenzi, ita bench to bench, collect 10,000 10,000. Hizo ndizo hesabu ninazoanza nazo harambee. Sasa hivi taratibu, kiungwana, kisabato, Kikristo, usimtoe mtu kwenye mudi ya kusikiliza neno la Mungu, lakini kirafiki. Jamani, hichi ambacho nakisema ndio hotuba yangu ya leo. Na hotuba yangu ya leo, kama ulisikia tumeanza kuisoma kwenye kitabu cha Yohana 4, ni historia ya Yesu mwenyewe akitoka na kabla sijaendelea tuombe kwanza. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu umetupa nafasi tena asubuhi ya leo. Tunataka kuongea habari zako, tena habari za wokovu. Ruhusu Roho wako anayejua kunena anene nasi, na mwisho wakati tubadilike, tusogee karibu na wewe kuliko siku zote. Kaa pamoja nasi kwa kuwa nimeomba kwa imani ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Wewe fanya hiyo kazi, tumeanza. Nilivyokuwa nikijiandaa kutoa somo hili, nikachagua kutembea na mafungu machache. Nina mafungu mengi, lakini nimechagua kutembea na machache ambayo huenda tutayapitia kidogo, na nianze tu safari ya Yesu. Topic yangu iko kwenye historia ya Yesu, na somo langu limejengwa ninachosema ibada ya kweli. Kwa hiyo usije ukaenda kwenye topic ukasahau kwamba maudhui ni nini. Ni ibada ya kweli inayokubalika mbele za nani? Mbele za Mungu. Hiyo ndiyo niliyo nayo. Na yawezekana tumetembea ndani ya kanisa kwa muda mrefu tukifikiri tunasali, tukifikiri tutafanya ibada, tukifikiri tutatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini tukajikuta tumekwenda mbali. Sasa nilipokuwa nikijifunza katika kitabu cha Yohana 4, ninachukua historia ya safari ya Yesu. Ukianza Yohana wa kwanza, Yohana 1, Yohana 2, Yohana 3, utakuta Musa anavyoanza, Yesu anapokuja, anapoanza sasa kufanya miujiza yake. Na ninachotaka nikupitishe ni zoezi la Yesu sasa baada ya mabadiliko. Inaanza kwenye Yohana 3 kwenda Yohana 4, ambapo anaanza kufanya miujiza kwa mafundisho yake, na ikaonekana watu wanamfuata, wanajitokeza wengi kuliko alivyokuwa akifanya nani? Yohana Mbatizaji. Na ilivyoonekana kwamba tukio hili linataka kuleta taharuki kwa Wayahudi, wakaanza kumuwinda Yesu kwa sababu ya tukio la kubadilisha watu kumfuata nani? Kumfuata Yesu mwenyewe. Na ukisoma hilo fungu, sitaki kuongea. Safari hii inaanzia Uyahudi inakwenda Galilaya. Lakini Yesu anaamua kwamba safari hii badala ya kupita mzunguko anataka apitie Samaria. Nikawa nachunguza habari ya Samaria, nijue maana ya Samaria. Samaria walikuwa wanakaa watu ambao ni Waisraeli walioasi. Na ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia fungu la kwanza mpaka mwisho, utasikiliza wana wa Israeli walivyokuwa wamemwacha Mungu na kuanza kufanya ibada ambazo hazina maana mbele za Mungu. Na Yesu anapopika na wanafunzi wake anaelekea Samaria. Makusudi ya kuelekea Samaria ni kwa sababu anaona roho wa kwenda kuongoa. Na sio roho huyo, sio roho moja tu ambaye Yesu anamlenga. Yesu anaona roho nyingi, kwa sababu yule mwanamke baada ya maongezi yake na Yesu, unaambiwa aliweza kuleta kijiji kizima kwa ajili ya kuja kumwona nani? Yesu anayeokoa. Jamani, hiyo ndiyo safari ambayo nataka tupitie, tuone ibada ya kweli. Lakini kwa nini nije kwenye ajenda ya ibada ya kweli? Yesu anapofika kisimani, anaomba maji. Yule mwanamke wanaanza mjadala na mwanamke, sitaki hata kuingilia habari ya stori zake. Alafu mwanamke anafikia hatua, anamwambia habari ya maji, wewe kama unaweza kuteka, si ungekuwa na chombo, sisi we maji gani ambayo? Yesu anamwambia ungejua unayeongea na wewe, angekupa maji ambayo utakaa usikie kiu tena. Anamwambia kisima hiki ni kisima cha babu yetu Yakobo. Yeye ndiye aliyetuachia kisima hiki na akatuandalizia pa kumwabudu ambayo ni milimani. Ndipo Yesu anapomjibu katika fungu lile tunalosoma pale, kwamba kama mungalijua mnachokiabudu, Hamjui mnachokifanya nini, na mtakapokielewa ibada ya kweli iko katika roho na nini na kweli. Jamani, ujumbe huo ndio ujumbe ambao nilikuwa nataka nidondose. Kwa nini iwe ibada? Watu wanaamini wanaabudu na kumbe wao hawaabudu. Nilipokuwa nikisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili fungu 17 fungu la 9, Israel walianza kwa siri. Kwa siri, fungu la 9. Leo walianza kwa siri kufanya ibada ambazo hazijamtukuza Bwana kwa siri. Leo hii ukitaka kupima Wasabato katika ibada yao, tunaabudu vitu ambavyo saa zingine ni mapokeo tu. Kama kuna kanisa linaloongoza hata kwa kutembea uchi sasa hivi ni Wasabato, Waadventista wa Sabato. Uongo kweli? Na wanasema Mungu angalii mavazi, anaangalia mioyo yetu. Je, ni Mungu anachungulia mioyo yetu kweli? Maki kilicho chema kinaonekana kwa nje. Yaani mtu asikudanganye kwamba wewe wema wako utakuja kulepoka ndani wakati nje akionekana. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeacha ibada. Ibada inayomtukuza Bwana, ibada inayomsogeza Mungu karibu na wewe, ibada inayoweza ikatufanya tujue kwamba tuko mikononi mwa Bwana ni ibada inayotoka moyoni na katika roho na nini na kweli. Yesu anamwambia mnaabudu msichokijua. Nyie mnaabudu msichokifanya nini? Leo hii tunaabudu tusichokijua. Na ukitaka kujua kwamba tunaabudu tusichokijua, tuende kwenye mkwanja, mashiko, euro. Utasikiliza watu wanavyoleta mbwembe nyingi. Hapa ndipo ambapo unataka kwa na nishukuru mchungaji alitangulia kusema habari ya matoleo, na nitawapitisha pia. Kuna watu ambao kidogo mafungu fulani ambayo yanaonyesha waliotoa, waliomimina mioyo yao kwa ajili ya matoleo, jinsi Mungu alivyowabariki. Kwa hiyo watu wa mkono, Mungu amekusudia kuwabadilisha. Hili jengo si kitu kwa Mungu. Mungu anachotaka ni mioyo yenu ibadilishwe. Bwana asifiwe. Tufae kwa ajili ya wokovu ulioandaliwa karibu. Sasa shetani anajua kwamba hawa watu wakitoa kwa mioyo yao, kazi ya Mungu itasonga mbele, watu watabadilishwa. Kwa hiyo hapo ndipo ambako ameweka switch yake. Sasa hivi tunapoongea habari ya pesa hapa, wengine wameanza kuleta karo za shule zimeshuka zenyewe. Wewe niambie tu ni shilingi ngapi?
128,000.
Kwa hiyo tuko watu 12, 12,800. Jamani, ibada ya matoleo. Na nilikuwa naongea habari ya hapa ambapo shetani amekamatia. Tuna vishida vingi. Ndio maana pastor, hata mimi nilianza na udhuru zangu na kikatokea na bahati mbaya nimeugua pia. Ni mgonjwa ambaye anaugua kila siku. Lakini nilivyokuambia ukaniambia kuna mtu anaweza kunipa dawa. Nikamwambia tustopishe kwanza kutafuta dawa. Tuende kwa wapi? Hapa mkono. Maana hela nilizo nazo ni ndogo. Madaktari wa sasa hivi wanachukua hela nyingi. Nikizigawa nitashindwa kuja hapa. Tuache kwanza ugonjwa wangu kae, Mungu autebo. Ili tuende. Baada ya hapa ndipo sasa niende kupambana na maumivu yangu ambayo huenda saa zingine pia sijui yatafikia wapi. Maana Biblia inasema, na nikihesabu kilomita zangu, unajua lazima utembee kwa kujua kilomita zako. Ukitembea bila kujua, wewe unajiona tu, hata kama umeshazeeka unaona ndio umo na ujana ndio umekuja, unajidanganya na unajipa moyo usiokuwa na walazima. Lazima uelewe miaka 70, ukitoka 70 ni 80 zenye malalamiko mingi, kilio na kusaga meno. Sasa mimi kwenye kilomita zangu au kwenye 70 nimebakiza kichache tu ambazo mimi hata nikija hapa na waagaaga tu. Maka naenda ndivyo ilivyo katika Biblia. Sasa ninapowaaga na waacha na nini? Nikasema bora maumivu haya nibaki nayo niwaachie, mkifanya hata mkinunua bati mbili tatu. Kazi ya Mungu ifanye nini? Isonge mbele. Si ndio? Sasa wewe pia fikiri hivyo. Utahangaika na watoto wako. Mimi nina bahati nzuri, nina watoto na wajukuu. Nimehangaika na watoto. Hao watoto niliokuwa nikihangaika nao bado wanahangaika na mimi.
Ngoja nikwambie, yani wewe fanya jukumu lako kama ulivyogawiwa. Hakikisha watoto wako wamesoma, lakini usiweke malengo kwamba utapata fadhila huko. Omba Mungu akubariki sasa. Na baraka unakuja katika utoaji. Sasa wewe ukizoea unataka ubarikiwe. Soma Wafalme wa Pili 17, utaona vitu ambavyo Mungu wa Israeli walianguka kwayo ni kwa ajili ya kujiingiza kwenye ibada za sanamu zisizo na maana, wakitoa sadaka zao ili kuabudu kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu anawaambia mtakapobadilika na kubadilisha nia zenu, mrudi kwa Bwana. Anasema kwamba nitawasikiliza na nitawabariki. Nitawabariki na yani mtabarikiwa. Bwana asifiwe. Jamani, mtabarikiwa.
Amina.
Kwa hiyo nikagundua ibada zetu zimegubikwa na matatizo haya. Sasa nianze kuyadodosa tunayojua. Maana yawezekana nikasema ibada nikawaacha hivyo. Wengine hamjui hata ibada ambazo ziko ndani mwenu. Wengine tunaabudu watoto tulio nao hao. Yaani mtoto hata kanisani hapa hawezi kuguswa. Ukiguswa umefume na umebadilisha na rangi. Si ndio? Si wapo hapa kanisani? Sasa hivi si wapo? Watoto wanarukaruka tu, huwezi kumwambia kwamba mtoto kaa. Lakini Biblia inasema kwamba mtoto ana ujinga kichwani umejaa. Utatolewa namna gani pasipo wewe kuweka mpira? Hizo ni ibada tunazozifanya. Ibada ya pili ni pesa. Kama kuna ambacho kimetawala kwa 100% ni kugusa uchumi wa mtu. Kama angetokea maaskari hapa, unaweza kusema kwamba tutoe hela, wakatoa hapa wakuzuazua. Watoke watu ambao kama wa Rwanda wale waliokuwa nazuia. Kitakacho kuokoa ni yale ulionayo mfukoni. Utaona watu humu ndani yale itakavyotoka nyingi. Utashangaa. Yaani watu watanunua shingo zao zitaokolewa kwa pesa nyingi. Lakini kwa Bwana hawako radhi kufanya nini? Kutoa fedha. Sisemi watu wa mkono, ninasema kanisa la Waadventista wa Sabato, hata Kijenge. Yawezekana huku nyie mmeongoka. Na nilisema lugha zangu kidogo, mkiona nimechapia mnatengeneza. Kwa sababu Kiswahili pia ni kigumu. Sema imeeleweka jamani? Yeah. Kwa hiyo utaona ibada zetu zimegubikwa na vitu ambavyo havina maana. Leo hii akina mama mnahangaika tu na mitindo. Mko radhi kuingia hata mpaka kwa wale watu wanaokwenda kwenye miziki ya usiku, uone watu wanavyovaa. Na ndio mnayonunua. Mkiambiwa habari ya mavazi hayo, yani mmechokozwa. Na sera ya kanisa kwa watu wa Mungu wa leo hii kwamba wachungaji pia wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba nyumba zetu zimekuwa na amani tele, na wanaume sasa tumekuwa hata tukiambia tuwasaidie na akina mama kuosha vyombo nini kupika, tunafanya hivyo. Lakini saa nyingine usifikiri kwamba tumefanya tunaongoka. Tumetii maagizo. Tumetii maagizo. Na ukitaka kujua tumetii maagizo, upendo hauna side. Upendo haumsukumi mtu mmoja. Upendo haumsukumi mtu ndiye eti baba na wewe ufanye walisema. Mama lazima atabaki kwenye majukumu yake kama kawaida. Baba akisukumwa na upendo atafanya kwa msukumo wa upendo pasipo kuwekea masharti. Utaona kazi inaenda vizuri. Lakini siku hizi akina mama wanasema wewe mafundisho hukuyasikia. Kwa hiyo tunatii mafundisho na mapokeo hayo tukaishi nayo. Kama sio ibada ni nini? TV. Kila mtu sasa hivi anajitahidi apate flat screen. Na zipo kwenye nyumba zenu. Sasa hivi ikileta ile iliyokuwa imevimba kama hii ikifika hapa, mnavitupa hata kama bado ni kizima. Flat screen. Na watoto wenu hawa wanajua tamthilia ambayo nakumbuka moja ilikuwa inaitwa Isidingo Dheni, ambayo nilianza kuiona miaka nenda. Hata kama ungelikuwa wewe unayechukua kutaka kupata story ulioanza kuifuatilia kwa miaka hiyo mpaka unavyoendelea leo, hivi unajua data ulikoanza na unakoenda. Na kwa nini ufuatilie hivi? Kuna nini ndani yake? Ni kupotezeana muda na ibada zisizomruhusu ibada ya kumtukuza Mungu ndani ya nyumba zetu. Kwa hiyo ifikie hatua Wakristo tuangalie Ni ibada ya namna gani ambayo inaweza kumtukuza Bwana? Leo hii ukienda kwenye ibada, hata ukisema jambo ambalo linagusa, hata amina unaidai watoto. Lakini mwandishi anasema kwamba ibada ni ushirikiano, anenaye na wanaomsikiliza. Likinenwa linaloonekana ni la kweli, tu support kwa pamoja, tuone kwamba tulikuwa ibada ya pamoja kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu aliye hai. Leo hiyo hii haipo. Taka kugombana na watu, sema amen, sema amen, sema amen. Sasa hii wachungaji wanalia tu sema amen, sema amen. Sasa sema amen, mtu anayeambiwa sema amen amesinzia, ameangalia Isidingo mpaka saa 8 usiku ndio amekuja kanisani. Na alafu ukija kwenye kanisa lenu, silisemi hili, makanisa mengi ya Kisabato yameachwa madirisha na upepo mzuri. Ngoja nikwambie, shetani naye anavyojua alivyokuwa mjinga. Yaani akiona hapo upepo unapita, anakuletea usingizi mtamu ambayo hujawahi kuipata hata kitandani. Unapiga tu. Wewe ukitoka hapa unaanza hivi alisema hivi. Hivi alihubiri nini? Ni kupokonywa ibada ya kumtukuza nani? Kuna haja ya kurudi kwenye ibada. Nilipokuwa nikijifunza historia ya Musa, jamani, nimekuwa nikiongea na nyie pamoja na kwamba nimeazimwa miwani, nilisahau miwani yangu. Pastor ameniazima ya kwangu. Mimi nitakuwa nawapitisha. Ndio maana nawaambia kama angelikutokea mtu anayesoma, naweza nikasema mafungu hayo. Nilianza na Yohana, alafu nitawapitisha kwenye Kutoka 3 fungu la kwanza mpaka 15, na tutaangalia story ya Musa. Na hapa historia ya Musa pia tunaifahamu. Historia ya Musa tunaifahamu kama alivyozaliwa, alivyolelewa, alivyotupa kwenye maji, akaokotwa na binti Farao, akalelewa katika nyumba ya mfalme. Na baada ya hapo Musa kuridhika na kukaa katika vyakula vinono vya kifalme, badala ya wakati ndugu zake anaowafahamu Wayahudi wenzake wanaangamia, ndipo alipoamua kwamba yeye anaachana na vinono hivyo. Na nilipokuwa nikipitia hiyo katika Kutoka pia nikaona kinachotaka kumfanya Musa wanarudi kuungana na Mungu wake. Amefanya dhambi, alivyoachana pale akaenda kumuua mtu, akamficha, na baada ya kumficha akakimbia kwa wajomba zake kwenda kuchunga ng'ombe na kondoo na mbuzi huko. Katika harakati za uchungaji, siku moja katika uchungaji wake ndipo anapokutana na hori linapowaka moto. Anasikia sauti kutoka kwenye kwamba Musa, hapa ulipo vua viatu ni patakatifu. Ndipo Mungu anapoongea na Musa. Fikiria, huyu ni Musa aliyeua, aliyekimbia kwa sababu ya mauaji, na aliyetoroka katika nyumba alikolelewa vizuri kwa makusudi ya kuumia moyoni kwa ajili ya watu wake. Hiyo ni roho ya namna gani? Roho inayokusukuma kwenda kushirikiana na wenzako, kumng'ang'ana, ndiyo ibada Mungu anayohitaji. Lakini Musa kwa sababu ni muovu, anaposikia sauti Musa akatii, alivyoambia ni Mungu anaongea, akainamisha nyuso asiangalie hata uso wake. Lakini ndipo Mungu anapompa maagizo ya kufanya, anajiuliza, mimi tu ambaye ni mnyonge hivi nitawezaje? Mungu anamwambia utakapokwenda, kuna ishara nyingi ambazo Mungu aliongozana nazo, lakini nilichokifurahia katika fungu hilo ni ibada, ili uthibitishe kwamba mimi ndiye niliyekutuma. Utakapowatoa pale, mtaenda kwenye mlima mkaabudu, hapo ndipo mtakwenda kumuita Bwana. Hiyo ni ibada. Ni jinsi gani ambavyo tunajitoa kwa ajili ya kumwabudu Mungu? Ni jinsi gani ambavyo tunamrudia Mungu kwa ajili ya ibada? Vitu tulivyo navyo kweli tumevisarenda kwa Mungu wetu. Tunamtambua Mungu ambaye yuko hai, huyu Mungu anayetuokoa. Kama tukifikia hatua ya kurudi nyuma na kufikiri ibada inayomtukuza Bwana, tutajua ibada ni pamoja na matoleo na vitu vyote tulivyo navyo tuvisarende kwa Mungu wetu. Nikapata fungu lingine ambayo nayo nilijifunza kwa watu fulani wanaitwa watu wa Makedonia. Hao watu wa Makedonia ukisoma katika Wakorintho wa pili 8 fungu la kwanza mpaka la 5, nao wamenitia moyo. Ni watu maskini. Unajua Unaweza ukafika sehemu ukaona mazingira ya watu wanavyoishi, lakini ni watu maskini. Paulo anasema ni watu wanyonge. Hebu mtu mmoja nisomee hili fungu, nalipenda sana. Hebu Wakorintho wa pili 8 fungu la kwanza mpaka la 5.
Wakorintho wa pili sura ya ma. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri kwa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakiomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Fungu la 5, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia, na kwa mapenzi ya Mungu.
Yaani hawa watu ni maskini, hiyo ni namba moja. Ni watu wa chini, viwango vyao vilipimwa katika viwango vya chini. Na Paulo anapoandika anasema hakuweza kujua kwamba katika umaskini wao hawakujaribiwa, walitoa kwa kadri ambavyo hata Paulo hakutegemea. Ndio maana anasema hivi, wanapokuwa wanajaribiwa walitoa kuliko ulivyofikiria, kwa makusudi ya kufanya kuwakarimu na kuwakaribisha watu wa Mungu ili kazi ya Bwana isonge mbele. Utoaji, utoaji. Ndugu zangu, kanisa hili nina imani kwa siku zijazo itakuja kuwa kanisa moja kubwa sana. Na hili nalo niliseme kabisa wazi, na nilijaribu kumhoji mkuu wa kundi, kwa nini kiwanja chenu ni kidogo? Nilioji make miongoni mwa changamoto ambazo tumeingia watu wa mjini ni kununua viposhe, alafu mwishowe ndipo tunakuja kulia. Sasa nikamwambia hapa mji unapanuka. Huu mji mpangilio wake ni kwenda huku chini, na ukiangalia hapo juu unaona kweli mji unahamia huku. Sasa nyie mnasubiri matajiri wahamie hapa, ndipo mtaanza sasa kununua nyumba zao bei ambazo zitawachukua muda mrefu. Hiyo ndio biashara tunayofanya Kijenge leo. Tulinunua kadampo na sasa ndio tunafikiri kununua eneo la kanisa. Sasa muda umeenda, watu wameizonga eneo lile. Ina maana ili upate eneo la wazi, ila tuhamishe kanisa litoke pale. Ukilitoa pale, hakuna ramani ya Kijenge sehemu ya wazi. Ina maana ukilitoa pale, aidha ulipeleke Nduruma, na Nduruma kuna kanisa. Tulijaribu Moshono, tukanunua kiwanja Moshono. Moshono kuna kanisa. Kwa hiyo tumeshindwa. Mkilihamisha jina lake haliwezi kuhama. Maana majina haya yanakuja kulingana na eneo husika. Sasa nyie Mkodo mumeanza na kiposhe kidogo tu, na naona mmeshafungwa kabisa. Hapa mkija kuwa kanisa sasa mnaloitwa kanisa la kimataifa, na litakuwa la kimataifa, mpinge msipinge, kwa sababu mji unamwagika kuja huku. Fikirieni mara mbili, pamoja na kwamba tunapaua tupate pa kusali, lakini anzeni mchakato wa kununua eneo la kupanua kanisa. Likiwa kanisa liwe kanisa linalomtukuza nani? Mungu aliye hai. Sawa jamani? Kwa hiyo ndiyo tabu tulio nayo. Nilikuwa namuona, kwa nini kidogo hivi? Sasa wazeni habari ya kuipanua uwanja uchukuliwe hata kama itakaa. Kwa mara nyingi tuna ubinafsi ambayo nimekumbana nayo hata Kijenge. Kila mtu aliye katika zamu anataka ifanyike katika zamu yake. Hiyo nayo ni changamoto ya wenzangu wa Adventist wa Sabato. Kila mtu akiwa kwenye zamu anataka gorofa ipande kwa jina lake. Hivi jina lako ni litapelekwa wapi?
Hakuna jina lililo kuu zaidi ya Kristo peke yake. Wewe hata uwe mkubwa kama nini, ni kazi bure. Bei yetu ni hii. Kama ni sumni senti 50, kila mtu ni bei ya senti 50 hapa. Hakuna mwenye thamani zaidi ya mwenzake. Sasa lieleweni hilo. Wengine mnataka mtanue. Hata ukipewa chakula ukiwekewa mezani sahani 5, unaweza kuzibugia ukamaliza? Kelele tu. Ukiwekewa kuku hawa 5 tafuna, unaweza kula? Tunajifunza Kijenge, tuna lesson nzuri. Tulikuwa na tajiri anaitwa Mrema pale, mwenye Impala Hotel. Ndio mwenye Naura, ndio Ngurudoto. Alikuwa mtu ambaye watu wanamheshimu kwa miaka hiyo iliyopita. Lakini yote hayo ilimsaidia nini? Alivyokufa, yale yamebaki ni magofu. Sasa hivi ukienda pale Naura, matumbili yote yaliyokuwa yanatoka Meru yamehamia pale. Yaani shangaa, tumbili ndiye anaishi gorofani. Wewe ile nyumba ambayo wewe unafikiri kwamba wewe umejenga nyumba, wewe hujajenga nyumba. Wewe umechukua udongo umeunganisha na udongo, itapukutika kwa muda ukifika. Kwa hiyo ni bora kabidhi maisha yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Hivi vitu ni bure for bure, yani bure. Mimi nakwambia, omba Mungu akupe pa kuingiza kichwa chako, ulale na familia yako, usitukanwe, usiwe omba omba mitaani. Lakini isikutoe katika ibada ya kumwabudu nani? Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuanze kujua ibada Mungu anayokubali nayo. Mungu anayoikubali katika maisha yetu ni kadri tunavyojitoa. Nilipokuwa nikipitia uzoefu pia nikaona watu ambao walitoa kama Yesu alivyotolewa. Yesu ndiyo kafara namba 1. Hakuna yeyote ambaye anaweza kulipa thamani ya Yesu Kristo. Maana kutoa mtu haijawahi kutokea. Ibrahim anapojaribiwa kutoa Isaka kwenda kutoa sadaka kuteketeza, ilikuwa ni kazi ngumu. Na tulilijadili siku moja kanisani, tukaulizana wazee kwa wazee, hivi Ibrahim alimuaga mke wake kwamba anaenda kumchinja Isaka? Kama unataka kusikiliza kimbembe patashika, nguvu nguo kuchanika, mwambie mtoto mama kwamba huyu mtoto tunaenda kumchinja kwa ajili ya Bwana. Kama hujapelekwa kwenye ustawi wa jamii na uchawi wote, wewe ndio unauza viungo vya wanadamu hapa duniani, kama hutafungwa maisha. Lakini Ibrahim aliingilia katika yani test ya design hiyo, akajaribiwa, akaambiwa. Ibrahimu akabaki kumwabudu Mungu, kulia na Mungu wake. Ilipofika wakati wa wakati, akamwambia wanaenda na mtoto wake. Sidhani kama aliaga kwamba anaenda kumtoa sadaka. Wakaenda na Isaka. Na mwisho wakati Mungu anasoma mioyo yetu. Kadri alivyomimina moyo wake kwamba hii hata kama nitarudi hapa na mimi maisha yangu yapotee, lakini nakwenda kutoa kwa nani? Kwa Bwana. Nikwambie kitu, Mungu anaangalia ulivyojitoa. Mungu anaangalia moyoni, sincere. Yaani moyoni dhamira yako unavyosema kwamba unatoa kwa ajili ya Mungu wako. Kwa hiyo Ibrahimu, Mungu anamwangalia Ibrahimu akitembea na Isaka, anaona anakwenda kumwabudu Mungu. Yeye amekubali kwenda kumwabudu Mungu hata kama Isaka apotee, pamoja na kwamba ndiye mtoto wa ahadi aliyepatikana katika uzee huo, anakwenda kumtoa. Mungu anamsoma. Inapofika mpaka anamfunga kamba, anamweka juu ya tanuru, ndipo Mungu anapojidhihiri, anatoka pale. Chap. Ibrahim, simuue mwanao, kanitazama kondoo yule pale. Hiyo ndiyo moyo ambayo Mungu anaitafuta kwako. Usibipu, usitoe kwa kubipu, usitoe kwa wewe umekanyaga hela umeziacha nyumbani, alafu unataka utoe. Na kwa sababu tunajua mzunguko wako, kama tunavyopiga uwanja hapa mjini, tunajua kwamba kwa sasa hivi, unajua sisi tunajua kutafsiri wako. Tunakutafsiri tunavyokuona, unavyozunguka, unapata chakula nini, gari pia unaendesha hapo, tunaona sasa huyu ana hela. Alafu tukikuita unatoa kidogo. Unaweza ukatoa kikubwa kweli hata ukatushinda sote. Lakini Mungu anapokuangalia moyoni anasema hujatoa. Hujatoa. Kwa hiyo ibada iliyo bora na iliyo ya maana ni pale tunaporuhusu Mungu atende yote, tumimine mioyo yetu kwa ajili ya Bwana wetu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ibada ambayo Mungu anahitaji.
Kwa hiyo asubuhi ya leo tutakapokuwa tunakwenda kwenye ibada ya changizo, tujiandae sasa kumtolea Bwana. Ni sauti ya Mungu. Usije ukasema kwamba sauti ya Kiswahili cha ajabu ajabu ambayo saa zingine ni ambacho hata uelewi. Huenda saa zingine utatoka hapo unasema sasa yule mzee alikuwa anaongea nini baba? Lakini mimi ninakuletea ujumbe wa Yesu anayeokoa. Hiyo ndiyo ibada inayotafutwa kwako, ya moyoni, ya kumtukuza Bwana. Vitu vyote ulivyo navyo, kama sio Mungu nani angekupa? Hata uhai leo hii sasa hivi, angalia tulivyopumzika hapa. Joto linapiga lakini hewa inapita, oxygen inapita. Corona imepita hapa juzi tu. Mliona hewa tu ya kuzuiliwa, sio rafiki? Patashika uliyoiona ya corona ulionaje? Leo hii tuna hela hapa. Oxygen 100%. Na ukitaka kujua kwamba hii hela oxygen tutakula hata leo hapa, nenda hospitalini ukiishiwa hiyo, uwekewe kimtungi siku moja uone gharama yake. Ndio utajua kwamba Mungu amekubeba siku nyingi. Tumebebwa mikononi mwake kwa wema na kwa utulivu mwingi. Kwa hiyo ni wakati ambapo tunapaswa kutafakari. Nikamwona wa pili katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2 fungu la 26 28, Ana anapomtoa mtoto Samueli kwa matumizi ya Bwana. Toa mtoto kabisa kwa kilio cha muda mrefu. We Ana amelia hana mtoto, lakini anapopata mtoto, Biblia inasema kwamba baada ya kilio bado alimpeleka Ana akafanya nini? Akatoa sadaka kwa Bwana kama ilivyo ahadi yake. Ni wakati wako wa kutafakari maisha yako. Yawezekana wewe umeahidi mara kadhaa lakini hujatimiza. Na huenda saa zingine wewe unafikiri ni mjanja. Mungu amekuwekea malaika wanatembea pamoja na wewe, ulinzi huku na huku. Bodaboda zinakupita wewe, yani unasukumwa tu, bodaboda imepita. Mwingine tunapanda magari ambayo saa zingine breki zishakatika. Lakini Mungu anazipeleka zinasimama kwa sababu malaika wa Bwana wameweka nini? Mkono wake. Sasa ni wakati ambapo tunapaswa kujua kwamba kuna hali ya kumtolea Bwana. Ili mwingine ambaye nilijifunza habari yake ni yule mjane wa Sarepta. Safari ya Elia. Elia pamoja na kwamba ametoa adhabu kwa Ahabu, mbio zake zinavyokwenda ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 fungu la 12 kuendelea mpaka 14, unakuta yule mama aliyekata tamaa, baki na unga kidogo, na anaondoka kwa sababu, yani ukisikia kuondoka kwa umekata tamaa, anasema kwamba natafuta kuni ili nikirudi nyumbani chakula cha leo kiwe cha mwisho. Nampenda Yesu anayejitokeza katika msosi wako wa mwisho, chakula ulichokiandaa ya mwisho, ndipo Bwana anapokuja. Na nikwambie, kama bado una nguvu zako ambazo wewe unafikiri kwa ujanja wako unafanya, Mungu ajihudhurishi. Tulia tu, utapambana, utapambana, utahangaika, utasema mimi nimelogwa, nimefanywaje? Umejiloga mwenyewe. Mruhusu Mungu aone kwamba wewe maisha yako yako mikononi mwake, Mungu afanye ili ubarikiwe. Kwa hiyo matoleo, tutakapokuwa tunakwenda kugusa mifuko, tambua kwamba unaenda kuokoa nyumba yako, unaenda kuokoa watoto wako, unaenda kuokoa jamii inayokuzunguka. Make ukitoa unapobarikiwa, umebarikiwa familia nzima. Uongo kweli? Lakini ukibaki nayo mwenyewe ni tabu tu. Alafu hela ambazo zinabaniwa kama nilivyosema mchungaji, jaribu kubania hela mfukoni, aisee, haikui na haiongezeki. Yaani ukibana hela kwamba mimi hela hii situmii, hela ikitumiwa ndivyo inavyozidi. Tunazidiwa mpaka na watu wanaolima mahindi na vitu haramu kama bangi. Watu wanaolima bangi wanajua kabisa kwamba ili upate bangi iliyomea vizuri lazima uviprune au kahawa. Chai, not kahawa, chai. Wangapi wamewahi kufika maeneo wanapolima chai? Ni wachache. Chai kadri unavyokata ile milaini ya mbele ndivyo inavyozidi kutanua. Na unapoanza unaanza kwa mazao kidogo. Kadri unavyolichuma linazidi kutanua, na kadri unavyotanua ndivyo biashara yako inavyozidi kupanuka. Ndivyo ilivyo hela. Formula ya hela ni toa upate, toa ingie. Ukibania hela haiendi, utabaki nayo hiyo.
Ni ndogo, wewe utakuwa ni wa vilio vyote. Ukifikiri kwamba unafanya, kumbe hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo tumjaribu Bwana kwa kumtolea ili kazi yake iendelee. Na mwisho ninapokwenda kumaliza, make ninataka sasa twende kwenye zoezi la utoaji. Nisomee Warumi 12 fungu la kwanza, rafiki. Warumi 12 fungu la kwanza. Warumi 12 na fungu la kwanza, alafu twende kwenye zoezi. Na hili zoezi linapoanza, sitaki watu wanaotembea tembea. Nataka tutulie, tumjaribu Bwana katika matoleo yetu. Ninajua Mungu atafanya kitu kwa ajili yetu. Ninajua. Warumi 12 fungu la kwanza.
Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amina. Tutoe miili yetu. Huwezi toa mwili bila mali. Toa kila kitu ulicho nacho. Ikifikia tu unatoa mwili, ina maana umetoa vitu vilivyo vinavyozunguka mwili, si ndio? Umetoa vitu ulivyo navyo. Hiyo ndiyo ibada yetu ya maana. Na niwape fungu hili nalo, wewe utakaye kwenda kupata nafasi, nenda kasome Wafalme wa Pili 17 kuanzia fungu la kwanza. Utaona Israeli walivyohangaika. Walivyohangaika kwa sababu ya ibada ambazo hazina maana. Na waliachwa kwa sababu waliamua kumwabudu Mungu asiyeweza kuwasaidia. Na ndivyo Mungu anavyofanya hata leo hii. Tunaweza tukatafuta mchawi, kumbe wachawi ni sisi wenyewe. Tumekalia mali ya Bwana, tutafanya kufanya nini? Kuzitoa, Mungu afanye kazi yake. Kadri tunavyofanya tunaongezwa siku. Nawaambia mimi najivuna kwamba hata umri 65 pastor si ni nyingi. Ninaelekea sasa natafuta 5, kama ni 70 si nimebaki 5 tu. Na maana Samia akijitahidi anatafuta watano, akimaliza na mimi sipo. Kama kwa miaka hesabu. Nikiongezwa hiyo 10 ambayo pia siombe nipewe. Kwa sababu Biblia imesema ina taabu nyingi. Sasa taabu zimeshaanza mapema, alafu nianze tena kuongeza 10 za taabu. Nani anataka taabu dunia leo? Sitaki. Baki 5 tu hizi nimalize nia. Taabu. Ndugu zangu, tutoe miili yetu hiyo dhabihu iliyo takatifu kwa Bwana. Hiyo ndiyo ibada yetu inayokubalika. Ibada ya roho na kweli. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe, atuinue. Na bado ninarudia, hapa mko center ya mjini. Wazeni kimjini mjini. Mkiwaza kana kwamba mko huko porini, mji unapanuka huko. Huu mji unaenda huko. Sisi tunaokaa Sanawari haiendi huko, inaenda huko. Kule mimi ninatoka halmashauri ya Meru. Lami pekee, yaani ukiruka lami kidogo tu kule ni Meru. Haiko manispaa, lakini hapa manispaa mpaka. Sasa nyie mkiwaza mko manispaa alafu mnawaza kimerumeru. Si tubadilishane mje Meru na mimi nije huko. Kwa hiyo jamani, Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Msikate tamaa. Ninapenda habari ya hawa watu wa Makedonia. Walikuwa watu wachache maskini waliojihimu kwa makusudi ya kufanya kazi ya Bwana. Walishikamana. Paulo anasema walitoa mpaka wakaona aibu. Yaani wanatoa mpaka watu wanaona aibu. Kwa hiyo watu wakija hapa wakute kwamba hapa ni kuna kanisa la watu wanaomwabudu nani? Mungu aliye hai. Vinginevyo tutatukanwa. Bahati mbaya jirani yangu nimeona msalaba. Tungenunua na hii. Nyie mtaki kununua kanisa liwe kubwa. Hili ni letu. Si mseme amina? Au hamna mkakati huo? Hakuna ugomvi kama mmekubaliana. Sio kwa shari na kuna nini, lakini kama mmeungana pamoja kwamba tunakwenda mbinguni pia hivyo, sawa. Lakini mimi ninawapendekezea mji huu unakuwa na wasabato wanaongezeka kila kukicha. Fanyeni uinjilisti mkijua saa yenu imefika wa kufanya uinjilisti. Mkifikiri kwamba kuna lele mama, mtapitwa na wakati. Baada ya kusema hayo, Bwana na awabariki katika jina lake Yesu, amina. Na ninaanza kwenda.